Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness of what happens in the Middle East. And sometimes I do help those ladies who are stuck in the Middle East. If your agent has blocked you, I'll just help you to reconnect with your agent. If you have a lost kin who is missing in Gulf countries, you can reach me out. I'll help you post in my platforms. Also, we help each other in finding the missing kins. I'm here because I want to update the story of Roslyn Samba Koe. First, I want to thank the Lucky Mum family. I've realized many people are watching my videos. Many people are trying to help me find those people who are in trouble, and I want to appreciate the Lucky Mum family. You have never disappointed me, and God bless you. I want to update the case of Rose. If you don't know Rose, let me share the link of Roslyn Samba Koe. Sharon Shumila is like, welcome dear, thank you. Roslyn ni ule maid ambaye alikuwa ameenda missing. Bosi wake alikuwa Saudi Arabia na alikuwa anataka kumtoa kafara. So wakati waligunduliwa, akaongea na familia yake, bosi wake akatuma fake tickets karibu mara mbili. If you have been following this story, that is the case I'm updating. And then when I finish updating the story of Roslyn, I want us to continue with the contribution tulikuwa tunachangia ule mwanadada anaitwa Aisha ambaye analazimiwa kufanyiwa operation pale Saudi Arabia. So let me start with the case of Roslyn. Roslyn ni mzima. Roslyn ni mzima, ako stranded Oman, Muscat International Airport in Oman. Huyu msichana bosi wake alikuwa na maneno mingi sana kwa sababu alianza kudanganya tangu kitambo, amemwachilia, ameenda nyumbani, so anatumana ticket zenye hazikuwa zinafanya kazi, fake tickets. So but wakati watu walimchangamkia, the Lucky Mum family, I thank you so much mara mia. So wakati watu walimchangamkia, aliamua kurelease huyu msichana, lakini akamweka kwa ndege, akaenda akakwama Oman. Lakini before amweka kwa ndege, alimnyang'anya simu zake mbili. So she took away two phones from the girl. If you have watched the video in my comment section pale YouTube, I have watu wenye wanawatch kutoka Oman. Wamesema huyo msichana ako pale Oman, ako stranded kwa airport, na nikaacha namba yangu pale kwa comment section, nikaambia ule jamaa anaitwa Matthew Omsungu, nikamwambia tafadhali reach me out in my inbox. If you are in Oman and you have seen that Kenyan lady stranded at the airport in Muscat, please reach me out. Nitafute WhatsApp tuongee, because nilikuwa nimeacha comment lakini sijapata message yote WhatsApp. Gracious Nema anasema hi Lucky Mum, hi Sarah Kemto, welcome, thank you. Janet Metuo, welcome back, thank you. Jackie Omuga Ragana watching from Migori Town, thank you Jackie. So the lady, she's alive. That is our happiness kwanza, because tunajua now that ako airport she will reach home. But I've not, yeye hana sasa hata kitu funny, she can't remember even her mother's number overhead. Hawezi kumbuka namba ya mama ya, hawezi kumbuka namba ya mtu yeyote, but ako stranded hapo kwa Oman airport. Lakini kama ule Mungu ambaye amemwachilia tumemwona mzima, kwa sababu mliona huyo bosi vile alitufanya, akatutumia fake tickets mpaka the last minute, lakini tumepata msichana wetu ni mzima, ako kwa airport. So huyo jamaa anasema karibu watu wanne wanasema walimuona airport, kuna wengine walikuwa wanasafiri, akamwambia mi naitwa Leila. Leila ni jina lake la nyumbani, but officially anaitwa Roslyn Samba Koe. So akawaambia bosi wake alimnyang'anya simu zote mbili na hana namba yote ya mtu kwa kichwa, but ako stranded hapo airport, hajatoka Oman. So ndio nataka kufuatilizia nijue ako wapi, because yule jamaa alisema mtu mwenye anamtaka amuinbox, but how can you inbox somebody kwa YouTube?
Kama kuna mtu anajua vile unaweza inbox mtu kwa YouTube kwa hiyo comment section atuambie, because mimi nilijaribu kumwachia namba yangu hapo nikamwambia kama anaweza ona hiyo message, yani hiyo message yangu anitafute WhatsApp, na nikaacha namba hapo, sijapata hiyo namba. But the good news ni kama karibu watu sita wamecomment kwa hiyo video wakisema huyu msichana tulimuona Oman, anatuelezea what happened between her and her boss. So tuko na matumaini atakuja nyumbani akiwa mzima. So hawakufaulu. Pia sisi naweza ambia watu, with God everything is possible. Pia our efforts ile yenye tunajaribu kung'ang'ana, tunajaribu hapa na pale, tunajaribu, pia tunaweza saidia tu mtu, tusijidharau. Sisi ni watu wa nguvu, tusijidharau. Lydia anasema Lucky Mum unashughulika kweli. Ni Lydia kutoka Kisii County. Asante. Anita Beatrice anasema Mungu amlinde. Amen. Tunataka Mungu amlinde, atafika nyumbani. I'll keep updating because niliona watu walisema like mom, sasa hiyo story ya Rosie uliachia njiani, kwani kunaenda aje? Sasa hivi vile tunaongea nasikia ako Oman. So watu karibu sita wamecomment kwa hiyo video wanasema ako stranded Oman International Airport. So hawezi enda mahali popote, ako tu pale na hana simu. So huyo bosi wake kitu alieleza watu, aliwaambia mimi ninaitwa fulani fulani, lakini simu zangu sina. Bosi wangu alinipokonya simu zangu mbili, akaniweka akanipeleka airport inaitwa Salala. Hiyo Salala ndiyo alimpandisha ndege ikamwacha Oman na fake tickets alikuwa anaonyesha za online. Hizo tickets hazikuwa zina exist. Those are the same tickets tulikuwa tunatumiwa sisi zenye hazifanyi kazi. So ako stranded Oman na ofisi yake ya AFAC agency, that is your work. Nyinyi ndio mnafaa mjue msichana vile atafika Kenya because tayari mmesikia ako Oman. Ako Muscat Oman International Airport ndio ako. Nyinyi sasa ndio mnajua vile mnaweza kumtafuta, kwa sababu saa zingine hao ma agencies they just want to assume like mtufanyie tu kila kitu. Nyinyi ndio mlikula pesa, hakuna mtu alikula pesa, nyinyi ndio mlikula pesa ya huyu msichana, lakini saa hizi anahangaika. So far tuko hapo hivyo. Lakini tunajua msichana atafika tu nyumbani kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini naambia ule Matthew Msungu mwenye anafanya pale airport ya Oman, those Kenyans who are working in Oman airport, mnaweza kusaidia huyo mwanadada apande ndege afike Kenya. Hata mkimlipia haina shida, mumsaidie tu because mumsaidie tu. Lakini sasa unaona yeye huyo bosi wake walikuwa na plani zao hazikufanya kazi. That is why huyo msichana amekuwa stranded kwa airport. Imagine alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia na alienda Oman aje? Juu watu wenye tunaendanga huko saa zingine huwa unapitia Dubai ama unaenda Qatar. So ile mara ya kwanza kwanza walikuwa wanataka kumumaliza, walikuwa wanaenda kumficha huko Oman. Lakini vile wameona kuna mtu wa Lucky Mum family hapa hivi aliambia huyo mama, we are not going to stop as Kenyans until we get that ready. Huyo msichana vile ako, hatuendi kusimama, hatuendi kusimama like tukunyamazie. Kuna watu walikuwa wanamwandikia messages za kutisha tisha, ndio ikafanya akarelease huyo msichana, akaenda kumwangaisha huko kwa airport, akamwacha akiwa stranded. But ni vizuri amemwacha akiwa stranded, tunajua ni mzima, ako sawa. Wale wenye walimuona wanasema ako sawa, lakini ni vile nilijaribu kuambia wanitafute WhatsApp. I'm still waiting. In case you watch this kama wale watu wa huko nini pale Muscat Airport, kama bado mna watch hii video, nimeacha namba yangu pale kwa hiyo comment section, but see you can reach me out. Mnaweza kunitafuta kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ama hiyo namba nimeacha hapo kwa hiyo comment. Munitafute, muniambie kunaenda aje. Kama uko Oman na una watch, namba yangu ni 0727 846 930. 0727 846 930. Hiyo namba utanitafuta uniambie huyo msichana tutampata aje, kwa sababu nasikia ako stranded hapo kwa airport. So hata sijui kama kuna bag, kama alipokonywa simu, sijui kama kuna bag ama sijui, lakini wanasema ako sawa. So familia yake najua tu maybe mtakuwa na amani, mjue dada yenu ni mzima, lakini ako kwa airport. Let's say akiwa airport ako safe. So nimekuja kwa kesi ya huyu msichana anaitwa Aisha. Watu wamecontribute sana, by the way, I want to appreciate the Lucky Mum family. Watu wamecontribute around 4543 Na kuna jana tulifika, tulikuwa tunakaribia 4000 na watu wametumatuma. Kuna watu walituma jana, tulifikia kwa namba 32, alikuwa Irene Ubiri alikuwa ametoa 100, Ani Msau alikuja akaongeza 370, Percy Miruka 500, Sarah Danga 100, Gusema Mwakusema 50 bob, Agnes Onyango 100, Samuel Barabara 100. Hii ni pesa wenye wanaweza shangaa, hii ni pesa gani tunachanga? Kuna msichana ambaye alikuwa mgonjwa pale Saudi Arabia, bosi wake alikuwa anamlazimisha afanyiwe operation kwa nguvu. So huyu msichana akakataa, hawezi fanyiwa operation. And the fun thing, the lady mwenye anaitwa Valerie ambaye ni agent wake ako na guts za kukuja kwa inbox yangu kuniambia, "Oh, I was recording you, ulisema wewe ni mtu wa human rights." Yeah, I'm a human rights advocate. So kama msichana wa wenyewe unamlazimisha afanyiwe operation Saudi Arabia na unataka nikunyamazie, like utaki watu wajue what's going on, I have to tell the whole world what you are after. So Valerie, usikuje kwa inbox yangu because wakati nilikuwa nakuongelesha vizuri unajifanya mzuri, but unaenda kuthreaten hiyo msichana kwa inbox, unamwambia kwa nini anapeana namba yako. Namba yako inafaa ijulikane all over, msichana asaidiwe arudi nyumbani. So I'm back here niki request watu kama kuna mtu anaweza feel like huyo msichana anahitajika 58,000, hajawahi kulipwa, bosi wake hajawahi mlipa, anamwambia pesa yote alikuwa anapeleka hospitali. So na yeye pia amekwama huko Saudi Arabia, anaitwa Aisha Kazungu Charo. Tulianza kumchangia jana, we are targeting 58,000. So far watu wamechanga 4543. I told you hata iwe ile kidogo uko nayo unaweza kumchangia. Tumchangie ticket, mi nitamkatia ticket, niwaambie watu wa Lucky Mum Family, Mungu awabariki. Hii ndio ticket na msichana amerudi nyumbani kwa sababu bosi anasema yeye hawezi mfanyia kitu chochote. Kama anataka kutoka kwake ajilipie ticket. So na huyo msichana hana hata one bob. Juu ya kesi yake nikasema, nikakuja nikaambia watu wa Lucky Mum Family, nikaambia this is the problem we have in hand, tunaweza kufanya aje? Watu wakasema Lucky Mum tunaweza kumchangia, tumchangamkie. Na watu wakachanga. So yesterday watu walichanga 4543. So najua pia leo watu watachanga. So if you feel like you want to kuchangia huyu mwanadada, the number unachanga inasoma 0743117656. Haya, hiyo majina inakuletea Debra Kemunto Nyanchoka. In case ukiona hiyo jina, that is the number. Tumusaidie alipe ticket arudi nyumbani. Tusingoje tu tukiona mtu amekufa ndio tunaanza tuko hapa hivi kusema rest in peace, I wish ungejua utuambie. But sasa now that nimejua msichana amesema tu kitu wanataka ni ticket wamlipie, badala viungo vyake vya mwili vipotee, because huwezi lazimisha ufanyiwe operation na wewe utaki, it's against your wish. Ni wewe mwenyewe utajiprotect. Hii dunia inatakana watu wasimame imara. Unakuwa na msimamo timamu ya kusema mimi sitaki hii, sitaki hii. So huyu msichana amelazimishiwa hiyo operation mpaka huyu agent sasa ameanza kujam kwa sababu aliona hiyo information imefika kwa mtandao. Nitatuma wapi? Monyenye. Monyenye, tuma kwa hii namba 0743117656. Inakuletea Debra Kemunto Nyanchoka. Inaweza kuletea Debra Kemunto ama Debra Nyanchoka. Hiyo ni namba yangu, niko na simu hapa na niko na kitabu. So in case you feel like unataka kutuma kakitu, tuma tu, tumchangie, tusichoke. Kama leo, kama jana tuliweza kutengeneza hiyo 4543, maybe kesho tukimchangia, leo tumchangie, itatoshea ticket tu msichana tu arudi nyumbani. So I'm just requesting, if you feel like unataka kulipia huyu msichana, let me try to get the link of the video yake ya huyo msichana ambaye analazimishwa kufanyiwa operation, niiweke hapa so that at least ninawaambia ile kitu mnaona. If you want to see the girl, anatoka Mombasa, Kenya. Na watu wa Mombasa wenye watu mko Gulf, mnatoka coastal region, watu mko coastal region, mnatoka coastal region na mko Gulf countries, msiogope sana, msikuwe watu waoga wenye wanateswa. Hao watu wasiwazoee.
Najua Aisha amesimama imara akasema mimi I don't want this. Sitaki kufanyiwa operation. Yeye amekataa. Huyu ni msichana wa Kigiriama na huyu msichana mwingine pia ni wa Kigiriama huko Mombasa, huyu mwenye ako stranded. Watu wa Mombasa, jueni rights zenyu. Anza kujua rights zenyu, simama imara. Niko na kesi za wasichana wa Mombasa mpaka unashangaa. Mtu uko muoga, that is why you are going through a lot. Jaribu kujisema, jaribu kujiongelelea, usiogope. Because nimeona watu wengi wa Mombasa wanaogopa. Wasichana wa Mombasa wanasema like mom, niulizie tu bosi wangu mimi nilimfanyia nini, naona hanitreat vizuri. Hiyo ni kitu sasa unaambia like mama akuulizie, si mama mwambie madam, mimi nilikufanyia nini mbaya? Ndio at least pia anajua huyu mtu guy, kumbe huyu mtu anajua rights zake. Tusiwe tunanyamaza, tunaumizwa, tunakandamizwa. Watu wa Coastal Region, watu wa Coastal Region, wacheni kukua wapole sana. Acheni kukua wapole sana. Watu wa Coast tafadhali, acheni kukua wapole sana. Watu wanapigwa, watu wanapigwa, watu wanapigwa. Ukisikia unasikia tu unatoka Malindi, mimi Lucky Mum. Natoka sijui wapi Lucky Mum. Na upole, hata amepigwa lakini anaelezea tu na upole. Hata kama ukiripoti hata kesi yako na upole. Watu wa Coast, ebu angalia sana. Ebu angalia sana by the way, watu wa Coast. Lazima tuongelelee hii maneno, tufundishane, tufundishane watu wa Coast tafadhali. So nimekuja hapa hivi, tafadhali nimekuja hapa hivi.